Wenje mimi nimefanya naye kazi, nimefanya naye kazi bungeni. Si mnafahamu alikuwa mbunge wa Nyamagana? Nimefanya naye kazi bungeni miaka 5. Lakini ukiacha kazi ya bungeni, ni mtu ambaye namfahamu kwa karibu sana, ni rafiki yangu, mnanifahamu? Ni mtu ambaye tunashinda uchaguzi tarehe 28. Kwa vyovyote vile, Wenje awe mbunge wa hapa, yuko kwenye baraza la mawaziri la serikali ya Tanzania, kwa sababu tunahitaji watu wenye uwezo wa aina ya Ezekia Dibogo Wenje kufanya kazi ya kujenga nchi yetu kwenye hiyo misingi niliyoisema ya uhuru, ya haki, ya maendeleo ya watu. Kwa tafadhalini sana ndugu zangu, sisemi umpigie ili awe waziri akimbie, hapana. Tunataka Wenje awe mbunge wenu ili mpate mtu wa kuwazungumzieni, sawa sawa. Nimefanya kazi na yule bwana nani yule mwingine alikuwa nani? Lameck Airo. Sijai kumsikia hata anazungumza kitu gani bungeni, samahani. Sasa najua hagombei mara hii, au sio? Lakini wabunge wa CCM ni wabunge wa CCM tu. Ile mbegu ikiingia bungeni inakuwa bubu. Na mmemsikia Rais Magufuli akisema anataka wabunge wa CCM wanaoweza kuwadhibiti. Ukidhibiti bunge unaua nchi. Mnanipata? Bunge likidhibitiwa na rais, matokeo yake rais anajenga kiwanja cha ndege nyumbani kwake, wakati Chato hakuna maji. Nilikuwa jana watu foleni ya maji kila mahali, ila kuna kiwanja cha ndege cha rais. Kwa hiyo kura yako ya pili, mwananchi wa Rorya, kura yako ya pili kwa mbunge Ezekia Dibogo Wenje, tupate mtu atakayesema, tupate mtu jasiri atakayewapiganieni, sawa sawa. Mnanipata ndugu zangu? Kura ya tatu sasa, ya tatu ni kubwa yake, ni ya nani? Sasa wasiyempenda leo wamenifichia feri pale Kisorya Mwibara, nikapanda mtumbwi tukaenda Ukerewe tukapiga mkutano. Ni hivi, nawaombeni wananchi wa Rorya, nawaombeni mnipe imani yenu, nawaombeni mnipe dhamana ya kuwa rais wenu. Kwa hiyo kura yako ya tatu, kura ya rais, naomba mnipigie niwe rais wa nchi hii. Nimesema ndugu zangu, nimesema nataka niiweke hapa wazi. Mimi sitakuwa rais wa aina ya Magufuli, sitakuwa rais wa aina ya Kikwete au Mkapa au Mwinyi, na sitakuwa rais wa aina ya Nyerere. Kwa nini? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mwaka 78, alikuwa anahojiwa na BBC, akaulizwa juu ya mamlaka yake, akasema hivi: kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania nina mamlaka ya kuwa dikteta. Sasa huyo alikuwa baba wa taifa. Tumeona athari ya mamlaka ya kidikteta ya rais miaka hii mitano. Sasa urais wangu utakuwa rais wa katiba mpya, utakuwa rais wa katiba. Nchi hii inahitaji katiba mpya. Nchi hii inahitaji mkataba mpya na watu wake, na katiba mpya ni mkataba wa wananchi, sawa sawa. Tunahitaji katiba mpya itakayorudisha mamlaka kwa wananchi. Mnanipata? Leo hii hapa Rorya, mkuu wa wilaya mmemchagua nyie, ameletwa, sio? Anakuja anawasumbua hapa, mna mamlaka ya kumwondoa? Mnayo wapi? Hamna, kwa sababu hamjamchagua. Mkuu wa mkoa hivyo hivyo, RPC hivyo hivyo, RCD hivyo hivyo, mkurugenzi hivyo hivyo. Tunataka mamlaka kwa wananchi. Mnanipata? Kama tunataka tuwe na mkuu wa wilaya achaguliwe na wananchi, ili akianza kuleta mambo ya hovyo aondolewe na wananchi. Sawa sawa. Tunataka rais ambaye Rais ambaye hafikiri kwenye akili yake kwamba nchi hii na watu wake na vitu vyake ni mali yake binafsi. Tunataka rais anayejua kwamba akikosea atawajibishwa. Tumekuwa na mfumo wa utawala ambao rais ni nusu Mungu. Ndio maana ya mambo haya ambayo yametokea hii miaka 5, kwa sababu mamlaka ya rais ni makubwa. Kwa hiyo nimesema naomba kura yako, naomba kura yako kwa sababu tunahitaji kutengeneza muundo mpya wa kuiongoza nchi hii itakayorudisha mamlaka kwa wananchi. Sasa hivi kila mtu analipa kodi hapa, pesa yote inaenda Dar es Salaam. Ikienda Dar es Salaam au Dodoma, mnarudishiwa vijisenti. Ndio maana kila mtu ni ombaomba, wote tumegeuzwa maombaomba. Kila mtu anasema rais, naomba hiki, rais, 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 rais ndio kila kitu. Sio kwa sababu inapaswa iwe hivyo, ni kwa sababu katiba imempa mamlaka yote ya kuamua nani ale, nani asile, nani afe, nani aishi. Tunahitaji mkataba mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, nitakuwa rais atakayeleta katiba mpya na muundo mpya wa utawala katika nchi hii utakaowapa wananchi mamlaka. Nitakuwa rais ambaye atakuwa mfariji mkuu wananchi wakipata matatizo. Nimalizie kwa mawili ya haraka haraka, alafu kaka yangu Hezekia azungumze na nyie. Ni hivi ndugu zangu, tunataka tukipata serikali tarehe 28 ya mwezi huu tutengeneze upya mfumo wetu wa elimu, namna ya kuelimisha watoto wetu. Leo hii watoto wetu katika ngazi zote za elimu wanasomea kitu kimoja kinaitwa wapasi mtihani. Kwa hiyo ni tuition kila mahali, wanapasi mitihani, hawapati maarifa ya kuweza kuwahudumia, maarifa ya kufanya nini, ya kuwafanya waajirike katika masoko ya ajira ya nchi hii na ya kimataifa. Tuna kundi kubwa la vijana ambao wamepitia katika mfumo wa elimu, wakikutana na wenzao wa Kenya, Uganda, Zambia, wapi, hawawezi wakapata kazi kwa sababu elimu yetu haiwapi watoto wetu skills, haiwapi maarifa. Tunataka tuanze tufumue mfumo wetu wa elimu ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata skills, wanapata maarifa ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao, ya kuwafanya waajirike mahali popote duniani. Mnanipata? Na serikali yangu mimi na chama changu na chama chetu tutahakikisha sio tu kwamba wanapata elimu bora kabisa, lakini tunafungua mipaka ya nchi yetu, watu wetu watembee dunia hii. Hii dunia ni pana, dunia ina fursa kila mahali. Ukisoma vizuri utafanya kazi Marekani, ukisoma vizuri utafanya kazi Australia. Kwa hiyo sio tu kwamba tutakusomesha vizuri, lakini tutahakikisha kwamba kama unataka kwenda kufanya kazi Afrika ya Kusini, chukua passport nenda. Sawa sawa. Tunataka vile vile tufundishe watu skills ili tutatue tatizo kubwa la ajira ya vijana wetu. Na namna ya kuondoa tatizo la ajira ni kutengeneza kwanza jeshi la watu wenye maarifa wanaoweza kufanya kazi, na pili kufungua fursa za kiuchumi. Serikali haiwezi ikaendesha uchumi. Zama hizo zilishapita na Nyerere miaka ile. Ndio maana Magufuli anajaribu kuigaiga, yanamshinda, njaa kila mahali. Tunataka tufungue fursa za kiuchumi. Sekta binafsi ndio inaweza kutatua tatizo letu la ajira. Tuite watu wajenge viwanda nchi hii, tuite watu waje wafungue mashamba nchi hii, watu walete biashara, wafanye biashara, watengeneze pesa, watu wapate pesa, sawa sawa, waajiri watoto wetu. Na yote haya yanawezekana tukiwa na serikali mpya, tukiwa na muundo mpya wa kuongoza nchi yetu. Hilo la kwanza la elimu. Afya. Leo hii huduma za afya ni mbovu sana kila mahali, na mojawapo ya matatizo makubwa kabisa ni kwamba ukienda hospitali kabla hujatibiwa unaambiwa leta hela. Mama mjamzito anaambiwa leta hela, akijifungua anaambiwa leta hela, kliniki leta hela.
Ukiugua leta hela, ukifia hospitali mwili hautolewi bila hela. Nasema uongo? Sasa ndugu zangu, nani mwenye hela ya aina hiyo? Nani mwenye hela ya aina hiyo? Mie nimekaa Ulaya miaka hii mitatu na hangaika na haya majeraha haya, na moja ya somo kubwa nililojifunza Ulaya ni kwamba kila mtu yuko kwenye bima ya afya. Kila mtu. Ukifika tu akikupa ile visa ya kukaa zaidi ya siku 90, wanakuambia kapate bima. Kwa sababu kila mtu yuko kwenye bima, kila mtu analipia, na kila mtu akilipia gharama zinakwenda chini. Sasa sio kila mtu anaugua kwa wakati mmoja, sio? Wanaougua sio wengi namna hiyo. Kwa hiyo unapolipa, kila mtu analipia bima. Wale wanaougua akienda hospitali ana bima, anachofanya ni kuonyesha kipande chake cha bima tu, bima inalipa. Ndio utaratibu wa nchi zote zilizoendelea. Hakuna mtu analipa pesa ya matibabu mfukoni kwake, kwa sababu ugonjwa haukupi taarifa kwamba wiki ijayo takuja, jiandae. Mnanipata? Kwa hiyo namna ya kwanza ya kutatua tatizo la afya, kuweka kila mtu katika bima ya afya. Na tukifanya hivyo, pesa itakuwa nyingi, itaongeza mishahara ya manesi, ya madaktari, ya wafanyakazi wetu wa sekta ya afya. Wana hali mbaya. Mnanipata? Na vile vile itapatikana ya kununua na madawa na vifaa vya tiba. Sawa sawa.